Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lengo la msingi ni kujuzana katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam,
ili kuweza kupeana maalumati ambayo yatakayokupelekea wewe uwe na mafuhumu yaliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika ilmu kitu kikubwa sana ni ufahamu. Kwa maana ukimwona mtu amesoma ilmu lakini akawa amenyimwa ufahamu, basi mtu huyo amenyimwa maarifa ya ilmu katika hali ya aina moja au nyingine. Na ndio maana unapoomba dua mara kadhaa jitahidi sana kusema rabbi zidni ilman warzuqni fahaman, kwa maana mwambie Mola wangu na kuomba nizidishie ilmu, lakini nakuomba ya Allah nipe riziki ya ufahamu, kwa sababu ufahamu ndio kitu kikubwa. Ukisoma bila kufahamu wewe ni fitna duniani. Ukisoma bila kufahamu unachokisoma utaleta fitina duniani, na wewe utakuwa ndio chanzo cha matatizo. Na Mtume anasema fitna imelala, amelaniwa yule ambaye atakaye iamsha fitna katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu zangu, mara kadhaa leo tunataka tutazame beti moja katika kitabu cha Maulidul Barzanji, alafu muone namna gani haya maneno yalivyokaa kwa lengo la msingi. Ikiwa wewe ni mtu ambaye ni mfupi katika ilmu, basi usijitie urefu katika kitabu hiki, kwa sababu hiki kitabu ni kirefu sana. Kwa hiyo utajikuta unaishia katika ule ufupi uliokuwa nao katika ilmu, basi huwezi kuona yaliokuwa marefu katika ilmu katika kitabu hiki. Tunakwenda sawa? Allah ajalie kila lenye kheri. Yapo maneno yanayosema idha suilta bima jahilta fala takun mutahadhiqan mutasari'an bijawabin alilmu bahrun la nafadha limaihi kam qala la adri ulul albabi la ilma indi laysa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawabi. Yapo maneno yanasema idha suilta bima jahilta, ukiulizwa kitu ambacho wewe hukijui, yani wewe sio wa fani hiyo, alafu unaulizwa swali katika fani ambayo wewe hujui, fala takun mutahadhiqan mutasari'an bijawabin, basi usiwe ni mtu kurupukurupu na usiwe ni mtu unayefanya haraka na kukurupuka katika kutoa majibu. Kuwa makini sana, ukiulizwa katika jambo ambalo hulijui usikurupuke kuanza kulitolea majibu. Kwa sababu gani? Wanasema wataalam, alilmu bahrun la nafadha limaihi, ilmu ni bahari, hakuna yoyote ambaye anaweza kumaliza maji ya bahari, hakuna mtu wa namna hiyo. Ndio maana wasemi wanasema arifta shay'a wa ghabat anka ashya, unaweza ukajua kidogo alafu vitu vingi sana vikawa vimekupita, huna unachojua katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa ndugu zangu? Tupo sawa?
Naam.
Kwa hiyo katika mazingira kama haya hakuna mtu anaweza kuogelea katika maji ya bahari yote akanywa akamaliza, haiwezekani. Ilmu ni bahari. Kwa kuwa ilmu ni bahari, lazima ukubali tu kwamba wewe ni mtaalamu wa ilmu ya fiqhi. Kaa hapo kwenye fiqhi zako, usianze kuanza kuletaleta matatizo kwa watu wa historia, kwa sababu sio fani yako. Sisi tunakwenda sawa? Na ikiwa wewe ni mtu wa fani ya historia, tulia hapo, usianze kuleta matatizo kwa watu wa fani ya lugha, sio fani yako. Kwa sababu gani? Bila shaka hakuna yoyote anaweza kumaliza maji ya bahari. Wataalamu wakasema katika mazingira bora kabisa, wakasema kamqala la adri ulul albab. Ni mara ngapi basi wanasema, anasema mtu sijui, lakini ukimtazama ni watu wenye akili sana, wenye maarifa sana, lakini jambo fulani anasema sijui katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ili wewe uwe ni mtu bora, lazima pale ambapo hujui sema tu sijui, usijipampanike ukasema nimesoma kitabu cha maulidi kuliko watu wenye maulidi. Wewe unaona anaingia akilini hayo mambo? Yaani wewe usome kitabu cha maulidi kuliko watu wenye maulidi yenyewe, inaingia akilini? Yaani unadanganya watu kweupe kabisa mchana, na watu wanakuamini wewe katika uongo unaowapandikizia wao. Alafu mimi mtu wa suna, suna gani hiyo? Yanaingia akilini haya mambo? Atokee mtu aseme bana, mimi naijua gari nje ndani kuliko Mjapani mwenyewe aliyoitengeneza katika kiwanda chake. Vinaingia akilini? Na wewe unapiga makofi, kweli kweli anajua kuliko Mjapani. Yanaingia akilini haya? Si vituko hivyo. Kwa hiyo haya kuna mambo ya msingi sana, watu inatakiwa tuzinduke, tuamke na maneno ya porojo porojo kama za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Alafu mtu unaposoma kitu kwa lengo la kutafuta makosa, inawezekana. Kwani wangapi wanasoma Qur'an kwa kutafuta makosa? Hawayapati? Si wanapata, wanasema hapa ni kosa, hapa. Hata kama ni ya kutengeneza, wanayatengeneza wao wenyewe.
Ili ionekane ni nini? Ni makosa. Ndio anachokifanya huyu anayekosoa kosoa hichi kitabu. Mambo yako hivyo tu, hakuna kitu kingine katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kamqala la adri ulul albab, mara ngapi wanasema watu mimi sijui, lakini ukiwatazama wana akili nyingi, wana maarifa mengi, wana taaluma nyingi, lakini katika jambo fulani hilo mimi sijui. Sasa akasema bwana mkubwa huyu la, anasema kule kusema la adri, anasema yani sijui mimi, la aiban, si aibu kwa mtu kufanyaje kusema mimi sijui katika hali ya namna hiyo. Alaibu an yufta bighairi sawab, anasema aibu ni pale mtu anapotoa fatwa alafu hakupatia. Yani mtu anatoa fatwa ikiwa mwezi umeonekana, sikiliza hii fatwa, ikiwa mwezi umeonekana lakini nyinyi katika nchi mliopo mwezi umeonekana Saudia mathalan, katika nchi mliokuwepo nyinyi ni saa 4 asubuhi, mmeshakunywa chai, basi kinachotakiwa mjiziwie, kwa sababu hukumu yenu ni sawa na hukumu ya wanawake wenye hedhi. Hebu sikiliza haya maneno. Yaani wanaume wazima wanapewa hukumu ya ovyo haijawahi kutokea duniani, na wao wanapiga makofi. Yaani wao ni hukumu ya hii inakuwaje? Yaani mimi nashindwa kuelewa watu hao, ujue unapewa hukumu gani? Na wewe mwanaume sasa unapiga makofi, sawa sawa, ana elimu kubwa. Ndio elimu hii jamani. Mzee Rama, kuna mtu katoa hukumu hiyo, watu wajiziwie.
Naam. Musa Pweza.
Kwa sababu gani? Kwa sababu watapewa hukumu ya wanawake wenye. Sasa sijui watafanyaje, itabidi kwa sababu mwanamke akishatoharika inabidi afanyeje? Aoge. Sasa angeanza kwa kuambia sasa, ikiwa ni hivyo ogeni kwanza, baada ya kuoga sasa mjiziwie. Si ndio hivyo ilivyo kwa wanawake? Sasa inakuwaje hukumu iwe moja ya kujizuia ya kuoga usiwape pia? Hizi hukumu za ajabu ajabu hizi hatari za kugugogugo mitandaoni, shida sana hii. Allah tunusuru katika hali za aina moja. Sasa nataka leo nikuonyesheni, tunasoma beti moja tu katika kitabu cha Maulidul Barzanji, alafu nataka nikuonyesheni mafani yalivyojaa katika kitabu hiki. Huyu mwandishi sio Mbugila, ni mtu mwenye maarifa makubwa sana. Kwa hiyo kitabu chake kinahitaji pia watu wenye maarifa makubwa, ndio wanaweza wakaelewa majambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukileta tafsiri zako za neno kwa neno humu, utawapa watu makosa wasokuwa nayo, utawapa watu ushirikina wasokuwa nao, utawapa watu uongo wasiokuwa nao. Kwa hiyo inshallah lazima tuwe makini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume anasema yoyote atakayemrushia mtu ukafiri fulani kafiri, alafu ukafiri ule ukawa haukuthibiti, unachokifanya ule ukafiri unamrudi yule msemaji. Ukiwaambia watu washirikina alafu ushiriki yenyewe ikawa haijathibiti, basi ule ushirikina utakurudia wewe na athari zako tutaziona tu dhahiri tu, na tunaona katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Leo tutakwenda katika mlango wa tatu, ibeti inayosema naqalahu ila maqarrihi min sadafati Aminata Zahariya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ndio maana tuliposema katika nikashi patatumia ilmu, maana yake sio qala Ibn Taymiyyah basi ikawa imeishia. Akishasema Ibn Taymiyyah mathalan, mfano akasema mwanachuoni umirna bittibai, halafu mtafsiri akaja akatafsiri tumeamrishwa kufata, tunamwambia tulia kwanza. Al-ittiba'u ni bina'u lilmutawaa, na ikiwa bina'u lilmutawaa maana yake nini? Hapa pana mambo yameingia chini ya maneno haya. Moja, tunataka kwanza tujue hayo maneno yaliyoingia chini ya maneno ya mutawaa ni maneno gani, ili hiyo tafsiri unayosema kwamba umirna bittibai iwe ni tafsiri ya sawa, kwamba tumeamrishwa kufata. Si hatujaamrishwa kufata bwana. Hiyo ndio shughuli itakayokuwepo hiyo. Wewe unafikiri tutakuwa tuna maneno kala Ibn Taymiyyah kadha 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 tayari imetosha ndio ushahidi? Hauko hivyo. Huyo Ibn Taymiyyah aliyoyasema hayo yana kanuni zake zimepita katika utaratibu wake, si ndivyo hivyo? Sasa ndio ilmu jinsi inavyokuwa. Umirna bittibai, unatafsiria tu tumeamrishwa kufata, ndio maana yake hiyo, ndio maana yake. Ukisema tumeamrishwa kufata, sisi nabii tukwambia a, ingekuwa umirna bitabi'i ingekuwa kweli. Umirna bitabi'in, Tumeamrishwa kufata, lakini bitibai sio kufata. Ni nini? Ndo siku ya nikashi sasa. Sheikh Saba si atafanya kazi, yani ni muda mfupi tu. Mimi nakwambieni, yani ondoeni mashaka, yani muda ni hatari. Allah ajalie kila la khair. Sasa sikiliza haya maneno. Naanza kwanza kwa tafsiri ya neno kwa neno, muone watu wanavyomtia makosa huyu bwana mkubwa kwa sababu tu ya kutafsiri kwao neno kwa Haya maneno haya anasema naqalahu ila maqarrihi, ila maqarrihi, katika sehemu yake ya utulivu, min sadafat, kutoka katika chaza au jumba la konokono, Amina Tazuhria au Azahria, mama Amina Mzahara.
neno.
Ni hapo mmeelewa nini? Alafu anakurupuka mtu, unaona Mtume alikaa kwenye sadafa, kwenye jumba la konokono. Uongo huu, uongo mawi, uongo. Wewe tulia, huna unachojua. Na ndio maana watu wanasema wanakusubiri kwa hamu, watakuning'iniza kweli kweli, juu uendi, chini ukanyagi. Tena kwa kimo hicho, juu uendi wala chini, ni hatari. Shekhe, hii inatisha. We angalia hawa, na watu wa namna hii wanakuwa na vituko vituko vingi sana duniani ili wafanyeje? Waonekane. Mtazame Joti, si unaona vituko vituko vyake? Haya, na yule ambaye yeye alimfanya kwamba ndio shekhe wa kumtetea yeye katika klipu yake, wakoje?
Wafupi vimbili kimo.
Lazima saonyeshe na yeye yumo, ndivyo walivyo. Kwa hiyo msipate tabu na watu staili hizo. Allah tujalie kila la kheri. Sasa ukitafsiri hivi lazima utie makosa hiki kitabu. Naqalahu, alimuhamisha, sawa, ila maqarrihi, katika sehemu yake ya utulivu, min sadafat, katika jumba la konokono, sawa, Amina Tazahria, kwa mama Amina Mzahara. Wewe umeelewa nini? Si unasema uongo, mtume alikaa kwenye jumba la konokono. Wewe vipi? Mzee Sazo, kuna watu wana maajabu duniani, elimu hawana, alafu wanataka kujifanya wanazo. Shida ndio iko hapo. Sasa sikiliza tafsiri sahihi. Wataalamu, kwa maana Jafarul Barzanji huyu mtaalamu wa falsafa ya maneno na mtaalamu katika ilmu ya sayansi ya maneno. Huyu bwana ni bingwa katika sayansi ya maneno, ana kulia ya sayansi ya maneno. Wewe hata nasari ya sayansi ya maneno huna, unataka ukapambane na huyu bwana mkubwa, utamwezea wapi bwana katika mazingira kama haya? Sasa naqalahu, huyu bwana alichokusudia ni nini? Sikiliza sasa tafsiri. Anasema naqalahu, ili neno limekusanya maneno yote haya. Naqalahu maana yake Allahu Taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimuhamisha Bwana Mtume Muhammadin, tena biiradati, kwa kutaka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala akimhamisha Bwana Mtume kutoka katika mgongo wa mtu huyu kwenda katika mgongo wa mtu mwingine, kwenda katika mgongo wa mtu mwingine, mpaka ilipofika katika mgongo wa Abdul Muttalib ambaye ni baba yake na Bwana Mtume Muhammad ibn Abdul Muttalib, Abdullah ibn Abdul Muttalib, ambaye ni ilipofika katika mgongo wa Abdullah ibn Abd al-Muttalib ambaye ni baba yake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Mtume alikuwa anahama min sulbin ila sulbin, kutoka katika uti wa mgongo wa huyu kwenda katika uti wa mgongo wa mtu mwingine, mpaka alipofika katika uti wa mgongo wa nani? Wa baba yake Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ukapatikana ujauzito kwa mama Amina. Sasa anamzaa kiumbe bora ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kwa mujibu wa lugha ya Barazanji, ukisikia naqalahu, maana yake naqalahu, maana yake Allahu Taala biiradatihi, Allah alimuhamisha Bwana Mtume kwa matashi yake Allah, min dhaharin, kutoka katika mgongo wa huyu kwenda katika mgongo wa Abdul Muttalib bin Abdullah ibn Abdi al-Muttalib, katika hali za aina kadha. Ndio neno hilo naqalahu katika mujibu wa taaluma zilizo kwa watu wa Barzanji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya, ila maqarrihi, tafsiri yenu nyinyi watu wa neno kwenu mtasema katika sehemu yake ya utulivu. La, ila maqarrihi ay mawdi'a istiqrarihi, katika sehemu ya kizazi chake.
Yani Mwenyezi Mungu amemtoa katika sulbi, katika uti wa mgongo wa bwana mkubwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sasa inakuwa nutfa inakwenda kutunga katika kizazi cha Mama Amina katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo kwa watu wa fani hii ya Maulidul Barzanji, ukisikia ila maqarrihi, maana yake ai maudhi'a istiqrarihi, katika sehemu ya utulivu katika kizazi cha Mama Amina biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini neno likaja min sadafatin au min sadafat. Neno min sadafa, wao katika tafsiri yenu mtatafsiri kwamba katika kijumba cha konokono au simbi, katika mazingira kama haya. Hawana hatari hiyo. Hapa pana maarifa, panahitaji uwe na mrefu katika ilmu. Ukiwa mfupi katika ilmu umekufa kifo cha kawaida katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Ai batnu, ukisikia sadfa au sadafa, kwa maana ile simbi, makusudio ya Jafarul Barzanji sio jumba la konokono. Hapa ni nini? Ni batni, kwa maana tumbo la nani? La Mama Amina. Udila anhu ilaiha lilishara, imetajwa sadfa kwa maana lile jumba la konokono kwa ishara ila tashbihihi sallallahu alaihi wasallam billu'lu'atil kamina, ya kumfananisha Bwana Mtume ambaye ndio ujauzito wake upo katika tumbo la nani? La Mama Amina, amefananishwa ni kama lulu iliyohifadhiwa katika kijumba chake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wewe unakurupuka shirki, shirki, kufuru, kufuru, uongo. Wewe vipi? Yani kutaja sadfa ilo jumba la konokono la tafsiri wewe, maana yake udila anhu ilaiha lilishara, imetajwa kwa sababu hapa kuna dalili, kuna ishara. Ishara za nini? Ila tashbihihi sallallahu alayhi wasallama, ishara zinazomfananisha Bwana Mtume Muhammadin billu'lu'atil kamina, kutoka yani kama mfano wa lulu iliyohifadhiwa katika kijumba chake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ukisikia lulu, maana yake ni maadini yenye thamani kubwa yamehifadhiwa katika jumba lake biidhnillah subhanahu. Huyo ndo Mtume Muhammad. Katozo, tunakwenda sawa? Alafu anakurupuka mtu mfupi katika ilmu, anataka kuanza kukosoa ilmu ndefu kabisa inayozidi kimo chake kwa mara 800 na zaidi huko. Hii si hatari. Ukiulizwa kitu hujui, sema hiki mimi sijui, wala sio aibu. Tunakwenda sawa? Haya, ili neno fi sadafatiha, katika sadfu yake, kwa maana lile jumba la konokono, hii imetumika vipi? Ala tariqati listiarati tasrihia. Kwa hiyo tunaposema fi sadafatiha, katika sadfa yake, sadfa hii ni nini? Ala tariqati listiarati tasrihia, hii ni katika njia ya istiara. Istiara yenyewe atasrihia, yani istiara yenye kinaya, yenye fumbo ndani yake katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo akija mtu akatusomea maneno ya Jafarul Barzanji katika kitabu cha Maulid, akatutafsiria tafsiri zake za ovyo ovyo, kwanza tunaanza kukaa hapo. Ukianza kutuletea nakala ila makari, alihama kwenda katika sehemu yake ya utulivu, min sadfa, katika jumba la konokono, Amina, katika kwa mama Amina Azaharia Mzahara. Tunaanza tafsiri hiyo uliotoa ya kwako wewe na sio ya watu wa Maulid, na kama ndio hiyo ulioijengea misingi yako ya sheria, na sheria yake imefanyaje? Kwa sababu si ya watu wa Maulid. Watu wa Maulid kusema sadfa, maana yake hii imechukuliwa ni istiaratu tasrihia. Istiara maana yake ni maneno yanayoazimwa, na likiazimwa lile neno linaazimwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kinaya, kwa maana ya fumbo katika mazingira kama hayo biidhnillah. Na hii ndio fani ya mashairi. Fani ya mashairi huwa haiji wazi, asikuambie mtu. Mashairi huwa hayaji wazi. Mashairi lazima ndani yake yanakuwa na fumbo katika mazingira kama haya. Ukiona mtu anaandika mashairi yako wazi, huyo taaluma ya mashairi hana, anababaisha tu. Lakini kanuni ya mashairi huwa ni maneno magumu mpaka mtu akae tafakari au aambiwe na mwenyewe mwenye shairi lake, bana, hapa mimi nimekusudia 1 2 3 4 katika mazingira kama haya.
Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Semeni tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo sadfa hii tunaposema kwamba tutatumia ilmu zote, balagha, bayani, maani, badii, urud, sarfa na mafani mengine katika munakasha kupitia kitabu cha Maulid, kwa sababu ndiyo yaliyojaa humu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitafsiri sadfa utatafsiri jumba la konokono, lakini urida bihi albatnu, kilichokusudiwa ni tumbo la uzazi la mama nani? Mama Amina biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe unafikiri yule anayekufurisha kufurisha humu anakufurisha kwa sababu gani? Tafsiri yake mbovu, sio ile ambayo ilikusudiwa humu. Na ndio maana sisi tutamuelekeza kwa maana tafsiri yako hiyo sio, na ndio maana unahukumu hukumu utumbo katika mazingira kama haya. Wewe unafikiri atafika mbali? Sasa Amina Zahariya, ukisikia neno Amina Zahariya ay almansubatu ila Zahara jaddi abiha, maana yake mama Amina hii Zaharia imenasibishwa kwa babu yake ambayo ni baba wa baba yake mama Amina ambaye anaitwa Zaharia au Zahara, ndio maana akanasibishwa katika hali za namna hii, akaitwa Amina twe Azaharia, likatajwa jina la ukoo wake mama Amina katika hali ya aina moja au nyingine. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hapa linaweza kuja mtu mfupi katika maarifa na mfupi katika ilmu, akaja mama baba yake na mama Amina hakuwa anaitwa Zahara we, yani sawa kama vile mimi hapa naitwa Sheikh Diwani. Diwani mi jina la ukoo, mimi naitwa Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, lakini Mshindo hapa tumeiacha, imekuja kuchukuliwa nini?
Diwani.
Ndio maana yake. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Sasa lugha za watu hawa, kwa maana za watu wa fani ya Maulid, ni lugha ngumu, ni lugha ya mashairi, ni lugha inataka akili kubwa. Ukiwa mfupi katika maarifa, basi kadhalika huwezi kuparamia fani ndefu. Hii inatakiwa uwe mrefu katika maarifa, ndio utaweza kuyajua yaliyoko humu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri sasa mnanielewa. Kwa ukisikia naqalahu, maana yake ili neno tu naqalahu limebeba maneno yote haya. Allahu ta'ala biiradatihi min dhahari Abdillahi ibn Abdil Muttalib. Sawa? Ukisikia ila maqarri, maana yake ay mawdi'a istiqrarihi. Ukisikia min sadafat ay batn udila anhu ilaiha lilisharati ila tashbihihi sallallahu alayhi wasallam billu'lu'ati lkamina fi sadafatiha, yani kama vile lulu ambayo iliyohifadhiwa katika jumba lake. Na hii imetumika sadfa kwa nini? Ala tariqati listiarati tasrihia. Hii ni njia ya istiara, yani ni neno limeazimwa atasrihia kwa sababu ni fumbo linataka kumlinda yule ambaye anayekuja ambaye ni kiumbe bora. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Asajitu lina tafsiri sadfa, linajua kwamba mtume alikaa kwenye simbi kweli. Yaani kuna majitu majahil murakkab, alafu linatamba namtaka diwani, diwani ataniwezea wapi? Huyo Sheikh Sabasi utamvuka we mpaka ufike kwangu, unaanzaje? Yaani dakika mbili, mimi nafikiri tu dakika mbili tatu habari imekwisha. Kila mmoja anashika shughuli yake pale watu na maulidi tunasoma pale bonge la maulidi siku hiyo hapo hapo baada ya jambo. Kwanza tunashukuru siku hizi wanafundisha maulidi, ingawa kimakosa, lakini ndo wanafundisha. Si wanasoma maulidi? Hiyo ni hatua nzuri. Ikiwa tayari mawahabi wanasoma maulidi, hatua nzuri hiyo. Sasa sisi hatudauti wanasoma kwa kukejeli, wanasoma, lakini ndo wanasoma hivyo. Si hatua nzuri hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na masheikh zetu. Ya Allah, ikiwa tunafanya haya kwa ajili ya kutaraji radhi zako, Mwenyezi Mungu tunakuomba upelekee thawabu wazazi wetu pamoja na masheikh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ndugu zangu, nikwambieni tu insha Allah ripoti ya kamati ambayo iliyotumwa Zanzibar tayari kamati imerejea siku ya leo, na inshallah kaeni mkao wa kula, muda si mrefu tutakuleteni taarifa ya ripoti ya kamati na kutangazieni rasmi munakasha unafanyika siku gani na tarehe gani na mahala gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi fuatilia, usikose maarifa na ujuzi. Ataning'inizwa mtu juu haendi chini ya kanyagi, mfupi katika ilmu huwezi kuwa mrefu katika maarifa.
Assalamu alaikum.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha insha Allah biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.